Usijali, kunywa kinywaji.
Eh?
Leo tutapambana nao, lazima tukabiliane nao. Relax, kunywa kinywaji. Njia ya mwongo siku zote ni fupi na za mwizi ni 40. Ushahidi wako umekwisha kukamilika, mko chini ya ulinzi.
Maji ya shingo. Ooh, yeah. Maji ya shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Ana,
Naam.
barua aloiacha marehemu Joe unaijua?
Aliacha wapi? Au niseme barua ipi?
Alimwachia mkewe kuhusiana ulisi wote wa Joe.
Ya kwamba mimi na nyinyi kuna share ambazo tunatakiwa kugawana, sio?
Ndiyo. Na nyumba ya kupanga unaijua?
Ya, kuna nyumba ambayo aliiandaa kwa ajili ya mtoto wake, lakini pia kuna nyumba ambayo aliiacha kwa ajili ya wazee wake. Lakini wazee wake wamesema wao hawataki chochote cha Joe. Kwa hiyo nadhani hivyo vyote vitanufaisha mke pamoja na mtoto.
Ni sawa. Samahani tu kwa usumbufu kwa kuitia haya.
Msijali. Unajua Joe pia alikuwa mtu wa muhimu pia kwangu.
Na sisi hatuna la kusema, ila tu hatuna jinsi, kwa sababu marehemu alikuwa mtu wetu wa karibu sana. Alikuwa mtu ambaye anatufanya tunatononeka, tunanawili, tunastirika. Tutafanyaje? Kazi ya Mungu haina makosa Yeye mbele,
Kabisa. Sisi nyuma.
Inshallah, dua tu basi.
Lakini mnajua kuwa Zabibu amekamatwa pamoja na Doni? Ya, wamekamatwa, wana kesi ya kujibu pamoja ya kuuza mihadarati, lakini pia kumiliki silaha kinyume na sheria.
Unafanya nini? Unafanya nini wewe? Ha?
Kwa ndo unanichongea kwa shemeji yako eh? Umenoa bibi wewe. Sitaki kuwa mke mzigo.
Na ukiwa mzigo unamchukua faster.
We!
Unasikiaje ha?
Mama, yani kuna muda maumivu yanakuja alafu yanakuwa kidogo.
Ah.
Poa lakini mume wangu.
Yeah, mimi niko vizuri kabisa. Niko poa kabisa.
Nini?
Sisi ndio tuko njiani tunarudi huko, sawa? Haya. Matias.
Mwinkombe, nilikwambia kwamba mimi na wewe tuna historia ambayo inatuunganisha. Ni miaka mingi sana nyuma. Mama yangu alikuwa mgonjwa sana na hatukuwa na hela ya kugharamia matibabu aliyotakiwa kufanyiwa. Wewe ulikubali kukatwa mshahara wako ili mama yangu apate matibabu, ila Mr. Mwenda alikataa na iliniuma sana nilipokuwa namwangalia mama yangu anakata roho na matibabu yapo, ila hela za kumgharamia kwa kulipia matibabu hakuna. Na ndio maana uliona kwamba nilikuwa nikikusaidia kwa hali na mali. Sikuweza kukuacha kwa usiku wala mchana, nilikuwa nawe bega kwa bega. Na ana bahati huyu mzee, ilikuwa ni muue siku nyingi sana, ila nilikuwa nimemkosea timing. Ningepata timing saizi ingekuwa nishamuua zamani sana. Na nilitaka afe kifo cha uchungu sana, kama vile ambavyo nilivyomshuhudia mama yangu akiwa amekata roho. Na kwa hili sijutii chochote, ila najutia tu kuacha peke yenu.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Unaonekana leo na furaha sana. Hmm?
Yeah, maisha yenyewe mafupi, lazima niwe na furaha.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Vipi, unatoka?
Yeah, nitatoka mara moja, nitaenda kumwona mama.
Okay.
Alafu nitapita kidogo mjini, kuna mambo kama mawili matatu hivi niangalie then.
Aha. Sawa.
Na wewe?
Mimi sina issue kihivyo, ila nitatoka mara moja pia na sitochelewa kurudi. Ila kabla hujaenda, unaonaje kwanza? Tukaongea ongea.
Sitaongea.
Ndio, mazungumzo sana kwa mingi.
Leo hatutakuwa na backup.
Kwa hiyo tunaenda mission kama ya siku ile.
Ndio.
Okay.
Ninapenda sana ujasiri wako. Wewe ni askari mwerevu, hodari, shupavu, unayependa kupigana vita na vita unaviweza. Sio kama askari yule mwoga Maneno tu tayari yamekwisha kumtoa kwenye reli. Amejawa na hofu. Vita vyetu havihitaji askari wa namna ile. Naamini nitafanya kazi na wewe na tutashinda vita.
Yeah. Nilivyoingia nilijua yote haya yatatokea.
Uliwaza sahihi na ndivyo ilivyokuwa. Eh?
Kwa hiyo leo tunakula tena chakula kizuri kama siku ile.
Ya, ni kweli ni muhimu tukala chakula kizuri, tukafurahi, tukaenjoy, kwa sababu wakati mwingine vita hizi tunavyokwenda tunaweza tusirudi, na hata tusiporudi basi tunakuwa tulikula chakula kizuri kitamu kwa mara ya mwisho.
Ni sawa.
Nadhani baada ya hii tutakwenda nyingine moja ya mwisho, lakini hii itakuwa soft. Na kisha tukishaimaliza hiyo tutakuwa na likizo fupi, alafu tunakwenda uhamishoni mji mwingine, tutoke mjini hapa kidogo.
Tuombe Mungu tulimalize hili salama.
Inshallah. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, atatuongoza tutamaliza salama kwa sababu tunatenda haki.
Amen.
Enjoy.
Shikamoo mama.
Maraba. Kwema.
Kwema.
Sisi ni misiba juu ya misiba. Yaani majanga ni mengi tu.
Ndio mipango ya Mungu mamangu.
Ni kweli.
Niambie mamangu.
Hansi aliniambia kuhusu ndoa yako wewe na Joy.
Ni kweli tulifunga ndoa lakini haikuwa halali kwa sababu mtu hauwezi kufunga ndoa mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo walitafuta mwanasheria na akaandika usia kwa familia yake.
Lakini mlifunga ndoa?
Tulifunga ila sio valid mama, kwa sababu siwezi kuwa na ndoa mbili kwa wakati mmoja.
Hayo ni maisha ambayo watu huwa wanaishi katika maisha kama hayo. Lakini siwezi kuingia sana huko. Sawa.
Ni sawa mama.
Sawa, na Hansi anasubiri jibu kutoka kwangu.
Mwambie baada ya haya atampata Ana wake, yule Ana ambaye alikuwa anamuona kwenye njozi zake.
Nashukuru.
Yaani hapa ndo afadhali kidogo tumepumzika na majanga hapo hospitalini.
Tamasha. Yaani ni hivi tu upepo umekaa vibaya. Lakini siku zote eneo la hospitali vifo ni swala la kawaida tu.
Oh.
Sababu inafika kipindi wakati mwingine anakuja mgonjwa yuko mahututi kweli kweli, naye anaupambania uhai wake ili apone. Yaani ni vitu vya kawaida tu, leo kusikia furaha, kesho vilio, ni vitu vya kawaida tu hospitali.
Yaani hapa mimi na ujanja wangu wote lakini mmenipata.
Sasa hapo na mochwari bado haijatengenezwa. Sijui ikitengenezwa mochwari itakuwa. Unakuwa na mabalaa.
We, unafikiri mimi kijengwa mochwari nitakaa hapa? Naacha kazi.
Halafu ukiacha kazi, ukienda kwako utaenda kula tishu, si ndio?
Tishu wapi bwana? Mwenyezi Mungu amtupi mja wake siku zote.
Hilo ndio umelisahau. Kwa sababu unajua saa hizi najua ile hata kama huna kazi lakini unaweza kumudu maisha bila kazi. Tunatoka na nani? Bosi Humphrey.
Kumbe unalijua hilo eh? Tena maisha yangu sasa hivi yanaendelea kuwa mazuri safi kabisa kwa sababu yani si imagine ile siku ambayo nitakuwa sasa nimeshavishwa shela kwenye harusi yetu mimi na Humphrey. Yani nalitupa kule. Alafu na kuangalia kama mfanyakazi wa ofisini kwetu yani. Si unajua? Sasa alafu nikukumbushe kabisa. Yule ni mwanasheria. Kwa unapoongea na mimi kuwa na adabu kwa sababu unaongea na mke wa mwanasheria.
Maji shingo. Maji, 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 Maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Habari za asubuhi.
Salama.
Salama.
Bro, panda tutakuja.
Oh.
Tamasha. Hiki ninachotaka kukwambia, sina lengo la kukudhalilisha. Lakini lengo langu ni kutaka na wewe utambue kuwa hata mimi sipendezwi na watu ambao wana maneno ya hovyo yenye kuropoka. Lakini sio maneno tu. Sitaki pia watu ambao wanashindwa kuheshimu maamuzi ya watu wengine.
Lakini mimi nimekosea wapi Humphrey? Kwa sio ni tatizo.
Sijamaliza kuongea.
Lakini tunaweza basi tukatoka hata nje tu. Tukaongelea nje, sio tukazungumzia hapa ya maneno.
Hakuna haja ya kufanya hivyo. Kwa sababu ninachotaka kukwambia hata huko nje sina sababu ya kukwambia. Muhimu ni kuwa kama kuna chochote ambacho kimetokea baina yangu mimi na wewe, kumbuka kimetokea pasi mimi kutarajia. Kwenye akili yako katu usiwaze wala usifikiri kwamba hicho kitakuwa sababu ya chochote kuendelea baina yetu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kutoka leo sahau kuhusu mimi, na katu usitembee na jina langu kwenye moyo wako, iwe sasa au baadaye. Hakuna.
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu, vipi hali?
Salama.
Nimeamka nikajikuta niko peke yangu. Nikaona bora ninyoshe mguu tu kuja huku.
Sio mbaya, umefanya vizuri.
Okay. Vipi wenyewe wapo?
Sijui, nadhani labda watakuwa wamelala, maana mimi nilikuwa naongea na mama nao wengine mimi hata sijawaulizia.
Nitaka niangalie kidogo ili niage nirudi nyumbani.
Okay. Sawa, tunaweza kuongea kidogo?
Mwanangu, ruksa, kuwa huru kabisa.
Nimekuandalia nyaraka za mali, yani share zangu za hospitali. Nina asilimia 60 kwenye share za kampuni pale na asilimia 40 kutoka kwa Hans, alinipa kama zawadi wakati tumefunga ndoa. Na asilimia 20 kutoka kwenye 30 za Joe ambapo 10 ameiachia familia yake. So nataka nikuachie wewe, kwa hiyo wewe mwenyewe ndo utaamua sasa kama unataka kufanya kazi au unataka tu kuwa bosi.
Sasa vipi kuhusu wewe mwanangu?
Hiyo ni kwa ajili yako wewe na Winnie. Mimi najua sijawahi kuwa mtoto mzuri kwako, lakini naomba nikuachie hii kama zawadi. Mimi ya kwangu ninaenda kutafuta leo, na nikifanikiwa basi nitakuwa na hela nyingi sana, ila niombe sana kwa Mungu.
Na leo nimekukamata. Naona kashachukua mzigo.
Ah, okay.
Takuwa ametoa hela ndio amechukua mzigo wote ule anaokagua pale.
Sawa.
Askari. Let's go. Ana, njia ya mwongo siku zote ni fupi. Uko chini ya ulinzi. Ukisubutu kunyanyua hata hatua moja na kumaliza. Usisubutu kujitikisa. Askari.
Yes sir.
Ana, shida yote hii ya nini? Ulikosa nini mama?
Nilikosa haki yangu na ndo nilikuwa naitafuta.
Ana, nilikupatia asilimia ngapi za kampuni? Ha?
Hiyo ilikuwa ni zawadi tu na nilimpa baba, na sio kama nilipa kwa sababu ni zawadi, ila alikuwa anastahili.
Hivi unajua umejiingiza kwenye shimo la namna gani?
Najua, na kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho, na kila ambacho kinapandwa lazima tuvune.
He. Hata siamini kwa nini niko hapa. Ha?
Kwa sababu unanipenda Hans, na mimi pia nakupenda. Sema tu tumekutana muda mbaya, lakini pia kwa sababu nilikuwa natafuta kitu changu ambacho nimekutafuta muda mrefu bila kukipata. Anyways, mi sijui hatima yangu, so kama utashindwa kusubiri au pengine nitakaa muda mrefu, basi ruksa. Nami pia nitawaombea kwa Mungu.
Mzee Mwikombe ana jambo lake anataka kuongea. Awe ameshapita, tumsikilize.
Jamani, haya mambo yapo na tunapaswa tuyakabili, na wanasema kila mtihani unatokea ni ibada. Kwa hii kwetu ni ibada. Kama nilivyokuwa nikimwasa binti yangu, tuendelee kumwombea mwanetu kwa vyote tunavyoweza, itokee miujiza fulani. Lakini wenzetu au ndugu zangu Wanyamwezi wana msemo, wanasema life goes on. Hapo yote haya, mimi intention yangu, maamuzi yangu kwa leo nilikuwa na kijitu nimekuja nacho mfukoni hapa, ni kwa ajili ya kumvisha pete mama yenu. Na mfukoni nilikuwa nataka ridhaa yenu tu kwa kweli, na ni jambo zuri, jambo la faida, jambo la maana sana. Sio kwa watu wazima sasa hivi.
Unaongea nini mzee? Unataka kusema nini baba? Heshima yangu yote niliyokupa siku zote, kumbe wewe ni mtu wa namna hii?
Dr. Hans, kwani kuna nini?
No, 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 no. Hicho kitu ambacho unataka kukisema hakiwezekani. Nilikupa heshima yangu kama baba, unakuja unatamka nini mbele yetu sasa hivi katika wakati kama huu?
Dr. Hans, ndio unazidi kuwa baba yako.
No, haiwezekani. Labda niwe nimekufa mama, labda niwe
I'm serious, Hans.
Hans, doctor, doctor.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tuna moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, uteja ukahaba, yamenifika maji shingo, oh, maji shingo,
Moyo unatapatapa, yamenifika shingoni.
maji shingo,